Utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 24 na 28 mwezi Juni mwaka huu uliangazia hisia za Wakenya kuhusiana na mwelekeo wa nchi pamoja na changamoto wanazokumbana nao. Katika utafiti huo, asilimia 27 ya waliohojiwa walisema kuwa gharama ya juu ya maisha pamoja na ukosefu wa ajira kumewaathiri zaidi, huku asilimia 16 na 12 mtawalia wakitaja janga la korona pamoja na ufisadi.
Problem or challenge that people are facing in the places where they live were mentioned here. That is unemployment, the cost of living, hunger or famine, and poverty, all at the top. We combine all of these, we get 64%. So really two-thirds of the population. The economic duress is the main priority. Other mentions are quite a few in number or proportion. COVID at 5%, water supply, crime, corruption, and so on.
Akitangaza utafiti huo, mtafiti mkuu wa Tifa Tom Wolf amesema kuwa asilimia 72 ya Wakenya hawajafurahishwa na mwelekeo wa nchi. Kati ya waliosema hawajafurahishwa na mwelekeo wa nchi, asilimia 38 walitaja gharama ya juu ya maisha, asilimia 16 wakitaja ukosefu wa ajira, asilimia 13 wakitaja siasa, huku asilimia 10 wakitaja janga la korona na ufisadi. Wolf pia amesema kuwa asilimia 47 ya Wakenya wanampongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kazi aliyofanya, huku asilimia 18 wakighadhabishwa na viwango vya mkopo kutoka nchi za kigeni.
Regard to perceptions of negative aspects of his legacy, slightly more than one quarter, 29%, who were unable or unwilling to make reference to anything negative about his now nearly, well, 9 years as President of the Republic. There was about equal mention of the increase in public debt, 18%, and economic hardship for many Kenyans at 17%. An increase in corruption also attracted a fair proportion at 11%, and a number of other mentions attracted much less.
Utafiti huo uliojumuisha Wakenya 1550 pia ulibaini kuwa Wakenya wengi walipoteza nafasi zao za ajira kufuatia mkurupuko wa janga la korona. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.